Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu ndo kwanza wamebana, wanasema hapa hapa tu mambo mazuri. Innal insana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake yeye ni mbishi. Allahu akbar. Lakini kwa bosi wake inaweza kuwa rahisi. Akiambiwa na jambo na bosi wake kazini, anasema natafuta kufukuzwa kazi mimi. Hili jambo kashasema bosi bwana, alivyosema bosi ndo tutakavyokwenda, simuonei mtu haya. Lakini kasema Mungu, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawana habari. Lakini akisema bosi, watu wanamtizama bosi. Mtu akisema mkewe, anasema mke wangu kashanambia jambo hili, sisikii chochote kwa sababu sitaki tuje tutengane na mke wangu. Mke wangu nampenda, sitaki nije nimlize, sitaki nije kumfanyia vituko, sitaki kuja kumfanyia viroja. Tukikosana mimi na yeye mke wangu, basi itakuwa ni jambo ambalo la aibu. Mwaka wangapi huu naye mke wangu sijawahi kugombana? Eti anauliza mtu mwaka wangapi huu, anawauliza watu sijawahi kugombana na mke wangu. Anafikiria ndo salama kwa kuwa hagombani na mkewe. Ina maana mwanamume yeyote alokuwa hajawahi kugombana na mkewe, basi yeye ana ubaya zaidi kuliko hata huyo mkewe. Tunasema tena hili swala kama hajasilikana, mwanamume yeyote ambaye hajawahi kugombana na mkewe, huyo mwanamume ana ubaya kuliko hata huyo mkewe. Itakuwa mkewe lazima anafanya maovu au anafanya mabaya au anafanya wakati mwingine binadamu kupitikiwa. Je, aliwahi kumuonya? Kwa sababu mwanamume ndo kazi yake kusimama na kumuonya mwanamke na kumsimamia taratibu zote, lazima hiyo hiyo. Na utakapofanya hivyo hakuna mwanamke atakayekubali, hayupo mwanamke atakayekubali. Umweleze eleze tu hivi kirahisi, utasikia japo kama nimekosea, lakini ulikuwa usiniambie hivyo. Hujui mwambie vipi? Ulikuwa usiniambie hivyo, ulikuwa unaambie kwa vizuri kabisa, usiniambie hivyo. Na ukimwambia vizuri anakwambia baba, pamoja na hayo sio binadamu na roho, na sisi tuna roho eti aka tena itakuwa mtu kila wakati kabani kajibana tu kama kijusi alobanwa na mlango, hili jambo haliwezekani. Unasikia maneno kama hayo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka maalumu kwamba lazima tushughulikie maisha mazima ya wanawake, tuyasimamie sisi. Maisha mazima ya wanawake lazima tumekabidhiwa na Allah tuyasimamie, na kama hatujayasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sisi na atakwenda kutuuliza na tutashibu la kwenda kujibu, na itakuwa balaa kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, usije ukajiona mjanja ukaona nyumbani kila unachoambiwa unafata tu kama torori. We kila unapokwenda ukiambiwa hivi, haya mke wangu, hewala bibi, ukaona ukasikia kwamba huu ndio uadilifu, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu kashasema kwangu mimi wanadamu wamekuwa na tabu, hawayasikilizi ninayowaambia, hawawezi kuyasimamia ninayowaambia, hawawezi kuyatekeleza ninayowaambia. Innal insana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake amekuwa mbishi. Wa innahu ala dhalika la shahid, na kwa hayo yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye shahidi, na mwanadamu mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo hapo pana mashahidi wengi na malaika wapo mashahidi. Usije ukafikiria mwanadamu mwenyewe tu peke yake. Hapo mwenyewe mwanadamu shahidi, na Mwenyezi Mungu anashuhudia haya, ndio maana akayasema, anayajua, na malaika ndiyo vile vile ndio mashahidi. Na ndio maana wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza moja kwa moja, wal malaikatu yashhadun, na malaika ndio ambao wako tayari kushuhudia kwa mambo yetu yote. Wakafa billahi shahida, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi.